Wazazi kutoka sehemu mbalimbali na ndugu na jamaa mmekuja kushuhudia. Sisi sote ndiyo yao au hapana yao. Hii tunamtolea Mwenyezi Mungu sifa na shukurani kwa ajili ya vijana wetu 9 watakaopata upadre kesho na 3 watakaopata ushemasi kesho. Ni siku ambayo walioitwa katika daraja hilo mara nyingi usingizi wao unakuwa wa mang'amung'amu, na kwa aliyelala vizuri mpaka asubuhi, basi tumwambie tu kwamba jiweke tayari, kwa kuwa tendo hili tunalofanya tutakalofanya kesho ni tendo kubwa la kimungu ambalo ni maamuzi mazito ya mtu mwenyewe kukubali kumtumikia Mungu na watu wake kwa nafasi ya upadre na ushemasi. Ni wakati wa kufikiri kwa makini na kuamua kwa uangalifu juu ya ndiyo yako katika kumtumikia Mungu kwa nafasi hiyo. Wapendwa, mchukue nafasi hii kama sehemu ya kukaa karibu sana na Mwenyezi Mungu, kumwambia Baba, mapenzi yako yatimie. Ni wakati ambapo yale maamuzi mazito unayachukua sio kwa ajili ya manufaa yako wewe, bali kwa ajili ya manufaa ya taifa la Mungu. Naitwa kwa ajili ya utume huo au utumishi huo, kama tulivyosikia kwenye somo hili, mmeitwa wazee. Mimi niliye mzee ninalo ombi moja kwenu ninyi wazee wenzangu, kuonyesha kwamba mnaingia kwenye hatua ya ukomavu, si ya utotoni tena. Anasema mimi mwenyewe nilishashuhudia kwa macho yangu mateso ya Kristo. Kwa kukubali kwenu kuitika kumfuata Kristo, mmesha yafahamu na kuyatambua mateso ya Kristo na matumaini kushiriki ule utukufu utakaofunuliwa. Anasema mimi nawaombeni mlichunge lile kundi la Mungu mlilokabidhiwa. Si muda mrefu mtakabidhiwa kundi hilo la Mungu, mnaambiwa mlichunge. Tena anasema mlitunze, si kwa kulalamika, kwa kuwa Ni wewe mwenyewe uliyeamua ukiwa na akili timamu kumfuata Mwenyezi Mungu, kumtumikia yeye na watu wake, si kwa kulazimika. Na kama mama yako au baba yako amekuambia ni lazima uwe pale, una muda mzuri sana ndugu yangu wa kuweza kutafakari upya. Ndio maana anasema si kwa kulazimika, bali kwa hiari kama atakavyo Mwenyezi Mungu. Tena anasema fanyeni kazi hiyo sio kwa tamaa ya fedha, bali kwa moyo wenu wote. Msiwatawale kwa mabavu hao waliowekwa chini ya ulinzi wenu. Kuwa paroko au shemasi ni heshima kubwa. Huhitaji kuwaambia Wakristo au wale unaowatumikia kwamba mimi hapa ndio paroko au ndio shemasi, wanajua hilo. Tena msiwatawale kwa mabavu hao waliowekwa chini ya ulinzi wenu, bali mkawe mfano kwa hilo kundi. Ndugu zangu wapendwa, tunaalikwa katika somo hili, na hasa ninyi ambao tunasali pamoja kwa nia maalum, mnatumwa mkawe mfano kwa hilo kundi. Na tena anasema wakati mchungaji mkuu atakapotokea, ninyi mtapokea taji ya utukufu usiofifia, kama tumetimiza yanayosemwa katika somo hili. Wana wapendwa, mkumbuke kwa miaka yote ambayo mlikuwa mkiandaliwa kwa malezi ili ifikie siku kama ya leo na kesho ikawaridhisha walezi wenu kwamba mnafaa kuwa viongozi wa kanisa kama mapadre, kama mashemasi. Mtambue wajibu huo mkubwa mtakaopewa na kanisa, mkiwa mmetafakari kwa makini juu ya wajibu huo. Ndio maana tunaonywa sio kwa ajili ya fedha wala kwa ajili ya mali za dunia hii, bali kwa ajili ya utumishi, na zaidi sana, baada ya kufanya kazi nzuri tupate taji kule mbinguni tunapotamani na kutaraji sote. Mkawe mapadre bora na mashemasi bora, na si bora mashemasi au bora mapadre. Hivyo nichukue nafasi hii kuwaambia kwamba kitafakari juu ya wito wenu, tunawakaribisha katika urika huo hapo kesho. Nanyi Wazazi, ndugu na taifa la Mungu, ni wajibu wetu, wajibu wenu kuwasaidia, kuwasindikiza vijana wetu hawa ili wito wao Mwenyezi Mungu awaongoze kadiri ya mapenzi yake Muumba. Tuangalie tusije tukawa kikwazo cha wito wao waliouamua, na mwisho wa siku akasema ningejua nisingefika hapa. Tunawatakia maandalizi mema ya majukumu hayo mazito ambayo mtapewa kwa ajili ya kumtumikia Mungu na watu wake. Tumsifu Yesu Kristo.